Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mchana nimekuwekea story inayomhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba na mtangazaji nguli wa habari Millard Ayo. Story imekuja baada ya Alikiba kuposti video kupitia ukurasa wake wa Snapchat na umuonesha akiwa pamoja na Millard Ayo na wapo sehemu anacheza pool table, mchezo pendwa sana kwa walio wengi. Sasa hii video baada ya kusambaa mitandaoni ilizua gumzo. Walio wengi walianza kudai kwamba yawezekana Millard akasikika Crown FM au Crown Media. Wengine wakanadai kwamba yawezekana Millard akapatikana kwenye project mpya Alikiba ambayo anaileta baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yaliyosababisha haya yote kuja ni baada ya Alikiba kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ambayo ilipigwa hapo hapo alipokuwa na Millard na kuandika game changer. Sasa baada ya Alikiba kuandika game changer kupitia ukurasa wake wa Instagram, baadaye kuja kuonekana kwamba siku hiyo kumbe alikuwa na Millard Ayo, ilisababisha gumzo, watu kudhani kwamba yawezekana Alikiba kampa makaratasi Millard amesign ili kuweza kuitumikia Crown Media. Lakini bado mimi sikuchoka, niliendelea kufuatilia kwa undani zaidi ili niweze kujua nini haswa kinaendelea kati ya Alikiba na Millard Ayo. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mimi nimevigundua na nadhani nitakupa zile evidence, nitakupa ule ushahidi unaosababisha mimi kuhisi kwamba between King Kiba na Millard Ayo hakuna kitu cha ajabu ambacho kitatokea isipokuwa tu labda walikutana kwenye masuala ya kibiashara. Tarehe 9 mwezi Machi Alikiba alisherehekea miaka 20 ya uwepo wake kwenye game ya Bongo Flava, na ndio siku ambayo alitangaza rasmi au alizindua rasmi media yake ya Crown Media ambayo imebeba Crown FM Radio na Crown TV. Sasa katika siku hii special kwake alivalishwa na kampuni itwayo Mtani Bespoke. Hao ndio walihusika katika swala nzima la dress code za Alikiba. The world ulivyomuona King akiwa amependeza siku ile, alipendeza kwelikweli, alitupia mtupio fulani hivi wa kitajiri sana. Sasa Mtani Bespoke ndo watu ambao walihusika kumpendezesha Alikiba usiku ule. Kuanzia tarehe 10, tarehe 11 na tarehe 12, ukurasa official wa Mtani Bespoke wa Instagram uliposti posti tatu za Alikiba, ambazo moja ilikuwa ni posti inamuonesha Alikiba akivishwa suti ambayo iliandaliwa maalum kwa ajili yake, namna alivyoanza kuvaa mpaka akawa amemaliza, ambayo hiyo ilipostiwa tarehe 10 baada tu ya uzinduzi. Lakini tarehe 11 ilikuwa ni video ilionyesha the way Alikiba alivyokuwa anaandaliwa mpaka akawa amemaliza kuvaa na kuondoka kwenda ukumbini kwenda kuendelea na shughuli yake ya kusherehekea miaka 20 na kuzindua Crown Media. Lakini tarehe 12 waliposti posti ya mwisho ambayo ilikuwa ni picha za Alikiba the way tu alivyopendeza hivyo. Lakini baada ya kuposti, caption ya hizo posti zote tatu ni caption moja, ambapo Mtani Bespoke wao waliandika hivi: A night to remember with official Alikiba, the king of Bongo Flava, now turning into a business mogul, wearing a coffee brown velvet tuxedo from our luxury Bespoke line for the celebration of his successful 20 years in the music business and the official launch of his media company Crown TV TZ, Crown FM TZ. Mtangazaji mkongwe wa Clouds FM Bidazen alicomment hapa, you can never go wrong with Mtani. Hivyo ndivyo alivyo comment yeye. Hawa Mtani Bespoke wamehusika kuwavisha wasanii mbalimbali au watu mbalimbali maarufu. Nadhani mbeleni nitakutajia nani na nani ambao wamewahi kuvalishwa na hawa Mtani Bespoke, lakini pia wamekuwa wakipendeza sana. Ni watu ambao kwenye upande wa suti haswa wako vizuri sana. Ukiangalia kwa makini video hii ambayo Alikiba aliposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat, utagundua kwamba aliposimama Millard Ayo ndipo Alikiba alipoenda kupigia picha na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha akaandika game changer. Yaani hapa aliposimama Alikiba ndipo alipokuwa amesimama Millard Ayo kwenye video. Sasa pia Mtani Bespoke wamempost Millard Ayo leo kupitia ukurasa wao. Ni kama masaa 10 yaliyopita wamempost Millard Ayo akiwa amesimama hapa hapa kwenye mashati haya. So hii inatupa maana ya kwamba yawezekana Millard Ayo na Alikiba wanafanya tangazo la mavazi labda ya huyu Mtani Bespoke. Yawezekana after Ramadan kutakuwepo na video clip nyingi zaidi, aidha picha mbalimbali ambazo zitawaonyesha akiwa ametupia suti kalikali kutoka kwenye kampuni hiyo. Mtani Bespoke wamewahi kuwavisha pia wasanii na watu mashuhuri kama Petman wa Kuache, Bidazen, Quick Rocka, Barnaba, Jux, Majizo, Ommy Dimpoz na wengine wengi. Mimi nikuombe tafadhali, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hujachelewa bado, na time nzuri ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha hakikisha unabofya alama ya kengele la kwanza kupokea notification zote pindi unapokuwa na any news.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.